Vita juu ya nini? Juu ya ukweli. Chukua muda mfupi, baadaye tutaombeana juu ya kweli, kweli ya Mungu. Soma Timotheo wa pili 4:7. Iko neno pale, kweli. Vita ni kali.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Yatosha. Nimevipiga vita vizuri. Samson, omba kwa ajili ya neno. Waraka wa pili wa Yohana, tusome. Nashughulika na mic yangu, nashughulika na speakers. Haleluya. Waraka wa pili wa Yohana, soma ndugu yangu, twende tuangalie kweli. Kweli, soma.
Waraka wa pili wa Yohana kuanzia ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli,
Ni wapendao katika kweli,
wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli,
bali na wale wote waijuayo ile kweli.
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaao ndani yetu,
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaa ndani yetu,
nayo itakuwa pamoja nasi hata milele.
Nayo kweli itakuwa pamoja nasi hata milele.
Neema
Yatosha. Lengo la Yesu kuja mimi na wewe ili tuurithi uzima wa milele. Mengine yote ni ziada. Haleluya, haleluya, haleluya. Vita ya kweli juu ya kweli ilianzia kwenye bustani ya Edeni. Pale wazazi wetu wakashindwa vile vita. Vita ikahamia kwa Kaini na nani? Na Abeli. Abel akashinda, Kaini akashinda. Vita ikaendelea mpaka kipindi cha Nuhu. Nuhu akaamriwa aitangaze kweli. Alisimama kwenye kweli, akaisema kweli kama ilivyo. Yeye akashinda na familia yake, wengine wakashindwa. Kweli ikasimama juu ya hukumu. Maana kweli inasimama, haina ikutetee, ila wewe uishinde. Kweli ikasema kwamba gharika itakuja, hiyo ni kweli ya Mungu, maana Mungu hasemi uongo. Watu wakashindwa, gharika ikaja, wengi wakazama. Vita juu ya nini? Ya kweli. Haleluya, Haleluya.
Amen.
Kaenda vizazi na vizazi na vizazi, tume na manabii walihubiri kweli. Kaja kipindi cha Agano Jipya. Sisi ni kizazi cha Agano Jipya. Jiambie kwamba mimi ni kizazi cha Agano Jipya.
Mimi kizazi cha Agano.
Tunatembea katika kweli ya Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Na kweli ambayo iko kwenye Agano Jipya, kweli inasema siku za mwisho zitakuwa nyakati nini? Hiyo ni kweli, imewekwa wazi, ni kweli, ikaweka kila kitu wazi. Roho za udanganyifu zinatokea, manabii wa uongo wanatokea, makristo wa uongo wanatokea. Hiyo ni kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini kuna vita juu ya kweli? Kweli inasema mpende jirani. Vita vinakuja kwamba amekukosea, mchukie. Baada ya kupenda, wewe unafanyaje? Unamchukia. Umeshinda au umeshindwa? Umeshindwa. Na kama utashindwa kutembea juu ya kweli, maana umeshindwa. Siku tulizo nazo za wokovu. Lakini kwa nini wengi wanaanguka? Kwa nini wengi hawatembei kwenye neno la Mungu? Kwa nini wengi hawasomi neno la Mungu? Kwa nini wengi wameangukia kwenye imani zi da ga nya so? Kweli. Na ni vizuri uitunze kweli, uitii kweli, uishi katika hiyo kweli. Uzima wa milele ni haki. Kusema nimeokoka tu hai wala mbingu haistuki. Tembea kwenye hiyo kweli, ishi sasa na kweli. Kwa nini wokovu kipindi hiki haujulikani, haueleweki? Kwa sababu watu kwenye vita juu ya kweli wameshindwa. Haleluya, haleluya. Tuko kwenye kipindi ambacho kusimama na Yesu kweli kweli kunahitaji kweli kweli iwe ndani yako. Daudi amesema kwamba Mungu, nitaliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende nini? Chunguza moyo wako, unaweka neno? Unaweka neno? Unaliweka neno? Ni rahisi kusema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Je, kwenye uwanja wa vita ni mshindi? Haleluya. Kweli ni nini? 17:17 Yohana. Haleluya. Mstari 17:17 nasemaje? Yohana.
Yohana 17:17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Wengi sasa hivi wanashika mafunuo, sio kweli. Haleluya, haleluya. Wengi wanatamani kutabiriwa, sio kuliweka neno la Mungu ndani yao. Weka neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo Kristo. Neno la Mungu ndiyo kweli. Tembea katika hiyo kweli, na kama utatembea katika hiyo kweli, wewe ni mshindi na zaidi ya nini? Ya kushinda. Kama utashindwa kutembea katika kweli, maana yake utaishi hiyo kweli. Maana yake vita dhidi ya kweli imefanya imekushinda, na uzima wa milele pia kwako ni nini? Historia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko kwenye siku za mwisho, nyakati ambayo kweli imeisema na kweli ya Mungu lazima itimie, na tuko katika kweli imetimia ya kusema siku za mwisho. Haleluya, Haleluya, haleluya. Nitaliweka neno. Sema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yangu. Je, umelijaza neno? Maana usalama wa mtu aliyeokoka nazungumzia kwa siku tulizo nazo ni neno la Mungu. Tena likae ndani, sio ndoto, maono, mafunuo. Tembea katika kweli, bebe neno, liweke moyoni, lijue nimeshakujua, litambue nimeshakutambua, lipende nimeshakupenda, ndio maana umeokoka. Tembea katika hilo, naye amesema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Ni vita kwa siku tulizo nazo. Mtumishi wa Mungu anaweza kuambia, Bwana, nakuombea wale wote wanaokudai watasahau. Unashangilia kwa sababu wanaokudai watafanya wanasahau. Kwa nini unashangilia? Maombi ya kitapeli. Kweli nasemaje? Asiye haki anakopa wala halipi. Mtumishi wa Mungu anasema nakuombea, natimia nakuombea wote uliowakopa wala usahau. Na unaondoka na imani nje ya nini? Ya kweli. Haleluya, haleluya. Maombi wote, baba mwenye nyumba hatasahau, hatakumbuka kodi yake. Napokea maombi naondoka na imani kwamba baba mwenye nyumba nini hatadai. Kweli nasemaje? Ndivyo navyosema. Mtu amejenga nyumba yake mamilioni, wewe unakwenda unakaa, alafu mtumishi anakuombea ili asikudai, na unatembea sasa. Unatembea kwenye kweli ya Mungu au nje ya kweli ya Mungu?
Nje ya kweli.
Unabeba mafuta. Mafuta sio mabaya, si ndio tunakaangia? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vita juu ya nini? Ya kweli.
Kweli.
Na wengine mnayo mafuta, umebeba mafuta, umebeba mchanga, umebeba sima korokoro, unatembea nayo. Kweli nasemaje? Na wewe umeokoka. Ni nguvu ipi inayokuondoa kwenye kweli? Ni nguvu ipi inayokufanya kwamba usilishike neno la Mungu? Ni nguvu ipi inayokufanya usisome neno? Na neno ndio kweli ya Mungu. Ni nguvu ipi? Je, kweli inakaa ndani yetu? Wewe ni shahidi. Nalipenda neno kweli. Mwingine Jumapili mpaka Jumapili asome neno. Jumapili anagombana, itafuta Biblia iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Na kwa ujanja mkubwa wa shetani habari nayo simu. Simu ndani kuna nini? Kuna Biblia. Sawa. Haleluya. Haleluya. Ukifungua hiyo simu ambayo ndani na Biblia kuna vituko. Kuna nini? Kuna nini? Wewe ni shahidi. Tena wakati mwingine Biblia ipo ndani ya simu, lakini huangalii, husomi Biblia. Unashinda na nini? Na vituko vili usio una peruzi wa uchi wa mumumu, vituko vimumumu, matakataka ya mumumu, na Biblia imo ndani.
Je, unapata muda juu ya kweli? Biblia inakiri kwamba usiseme uongo. Kwa nini waongo wapo? Kwa nini waongo wapo? Kwa nini unashindwa kusema kweli? Unasema nini? Uongo. Hiyo ni vita. Bidi uishinde. Kinyume cha hapo mbingu utaiona. Kwa nini utakatifu siku tulizo nazo ni adimu? Kwa nini? Maisha ya utakatifu cha Mungu. Biblia inakiri kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hiyo ni kweli ya Mungu. Kwa nini unashindwa? Biblia inakiri kwamba wote ambao wataingia mbinguni ni wale watakatifu. Biblia inakiri kwamba watakatifu waliopo duniani ndio. Kwa nini usitafute ubora? Kwa nini? Kwa nini? Biblia inakiri kwamba mtafute sana Mungu, lakini humtafuti. Vipi? Vita juu ya kweli toka kwenye bustani viwango vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi mpaka hiki kipindi cha Agano Jipya. Utakatifu ni adimu. Wacha Mungu wa kusema tumeokoka ni rahisi. Maisha kuishi sawa sawa na nini? Na wokovu ulio nao. Kwani tatizo kulipenda neno ni adimu. Hata hapo nikiuliza wangapi wamesoma neno la Mungu wiki hii, itakuwa vitu. Na wengine wamesahau Biblia nyumbani, ila walikumbuka kiatu, nguo nzuri, Biblia akasahau. Ila amesoma sana magazeti, hiyo sio neno la Mungu. Wengi wana muda mzuri sana wa TV kuangalia matamthilia, sio muda wa kutosha kwa ajili ya kweli ya Mungu. Kitu kwa siku ya mwisho, tashindaje jangwa kuvuka kuelekea uzima wa milele? Ni jangwa la ulimwengu kuelekea uzima wa milele. Target ni uzima wa milele. Uzima maana ni uzima, maana ni uzima, maana ni uzima. Bwana aliruhusu kweli ije duniani ambaye ni Yesu, ili kila amwaminie asipotee. Kwa nini unapotea? Kwa nini asipotee? Ili awe na nini? Na uzima wa milele. Maisha duniani mafupi, siku ni chache. Tunakoelekea uzima ni milele na milele na milele. Wewe uliokoka lazima utambue hakika jehanamu ipo na hakika mbingu ipo. Na pia utambue hakika nikiishi kiholela holela naelekea jehanamu moja kwa moja, hakuna mtetezi. Na wokovu ni wa mtu, sio wa watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama una mke mume mnalala kitanda kimoja, wokovu ni wa kwako wewe peke yako, sio mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Na siku ile ya siku, Biblia inakiri kwamba kila mmoja atabeba nini? Furushi lake mwenyewe, sio la watoto. Watoto watakusaidia, mke atakusaidia, mume atakusaidia, rafiki atakusaidia. Wewe kama ulivyo mbele za Mungu mkuu, jinsi ulivyopigana vita vya imani na jinsi ulivyomaliza mwendo duniani na jinsi ulivyoshinda vita dhidi ya kweli.
Simama mbele za Mungu, ndipo utajua ulicheza au ulimwabudu Mungu aliye hai. Kweli inachezewa. Maisha yako, hebu tembea kwenye kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu imejaa vyote. Haleluya, haleluya, imejaa vyote. Iamini imekuamini, ikubali imekukubali, itii, itimize maagizo yake katika maisha yako. Tuko duniani siku za mwisho. Maunabii na maunabii yote ndani ya Biblia yametimia. Hakuna unabii ambao umebakia, umebaki mmoja tu, Injili kuhubiriwa kwa viumbe wote, tena kuwa ushuhuda. Hiyo ndio ishara imebaki. Na wakati utafika, Bwana ataruhusu nguvu ya ajabu sana Injili kuhubiriwa, ishara ya mwisho, ili kanisa liondoke. Lakini nabii zingine zote makubwa na madogo yameshatimia, hakuna kilichosalia. Njaa yametokea, mafuriko yametokea, matetemeko yametokea, mavita mahali yapo yamezagaa, sio ngeni. Na kila kinachotendeka siku tulizo nazo ni unabii unatimia wa Biblia. Na kama unabii unatimia, na maana kweli lazima tutembee katika hiyo. Pendo wengi utapoa, ni kweli. Naweza kuitimiza hiyo kweli. Ukapooza upendo wako kwa Mungu ukawa haupo, upendo kwa ndugu zako ukawa haupo, msamaha ukawa haupo, mambo ya ajabu ajabu, lakini unakiri nimeokoka Bwana, nampenda sana Yesu, mimi ni mwimba kwaya, ni kiongozi kanisa. Je, unatembea kwenye kweli? Unadumu kwenye kweli? Unaishi sawasawa na kweli? Unajiuliza. Hakuna kipimo kingine cha mtu wa rohoni aliyeokoka yule ambaye mwenye uwezo wa kutembea kwenye nini? Kwenye neno, basi kwenye kweli. Penda unapenda, toa unatoa, omba unaomba, shuhudia unashuhudia, agizo unalitii. Utakuwa rafiki wa Mungu na Mungu ataona wewe ni mshindi. Na zaidi nini? Ya kushinda. Lakini sasa nimeokoka. Mwizi ni wewe, mwongo ni wewe, vurugu zote ni wewe, madamu unaingia wapi? Kanisani. Tena sasa naingia kwenye kwa watu waliookoka, na mimi nimeokoka. Kukiri umeokoka, matendo. Imani bila matendo imefanyaje? Imefanyaje? Imekufa kabisa. Ishi sawa sawa na neno. Mwenendo wenu uwe kama mwenendo wa Kristo. Umeokoka kama una kiu ya uzima wa milele, kiu na njaa. Kama baada mtu umeokoka, basi heri wenye njaa na kiu, maana hao heri wenye moyo safi, maana hao. Chunguza moyo wako, ni safi kweli? Safi mbele za Mungu, safi juu ya neno la Mungu, safi. Tena amesema heri, maana ni wachache. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sio neno la kawaida, zito. Lengo la kuokoka tukamwone Mungu. Lengo la kuokoka tukaishi milele na milele pamoja na Mungu. Nje hapo jehanamu. Hata kama umeokoka unaishi maisha ya ajabu ajabu, siku ile atasema kwa mkono wa kushoto ondokeni wote. Walikuwa wameokoka. Watendaji kwa nini? Watendaji wa usalimu, maana wameokoka lakini hawakuishi sasa na kweli.
Ishi sawasawa na kweli ya Mungu. Thibitisha kile ambacho umekipokea ndani yako. Watu wajue kweli umeokoka. Sio watu hivi na yule akaokoka. Kama na yule kaokoka basi hata na mimi nimeokoka. Maana yake hapo hakuna kitu. Unakiri, unabeba Biblia, unakuja kanisani, lakini tabia, mwenendo nje kabisa na wokovu, nje ya kweli. Bwana anapenda wote waingie uzima wa nini? Wa milele. Yesu mwenyewe amekiri, maana yeye ndio kweli, yeye ndio neno. Sema wote Baba amenipa, sijampoteza hata mmoja, ila mwana wa nini? Ila mwana wa nini? Ila mwana wa nini? Mwambie mwenzako ni mwana wa upotevu au kwa mikononi mwa Yesu. Mwana wa upotevu alikuwa anatembea na Yesu, si ndio? Tena alikuwa anashika nini? Fedha. Tulikuwa na somo zuri sana kwenye ibada ya Kiingereza. Haleluya, haleluya. Somo lililopita, kataa, kataa, kataa nini? Kataa sana nini? Maskini. Baada ya Kiingereza kaeleza tajiri ni nani, maskini ni nani. Utamjuaje mtu tajiri? Utamjuaje mtu maskini? Level zake. Tumefundishwa vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinaongelea utajiri wa rohoni kwanza. Haleluya, wa rohoni kwanza. Unaanzia wapi? Moyoni. Simama, wewe ni mshindi. Pigana vita vizuri vya imani. Vita kuna vita vibaya na vita. Paulo anambia pigana vita vizuri vya nini? Vya imani. Imani nimelinda, mwendo nimeumaliza. Maisha yetu yana mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Yana nini? Yana mwisho. Hata kama ukiishi miaka 100 ngapi ngapi, tena siku hizi Biblia kweli inasema ukiishi sana miaka mingapi? 70. Ukiongezewa 80. Yakizidi hapo ni ubatili. Hiyo ni kweli ya Mungu. Haleluya. Nami namshukuru kwamba kaniongezea 70, nimeshakula huo mwaka wa 72. Lakini namsihi Bwana kwamba nifike miaka 120. Haleluya. Haleluya. Ninamwamini Mungu kwa hilo, na yeye atanifikisha kwa ajili ya utukufu wake. Na mimi nina kazi kupigana nini? Vita juu ya kweli. Shetani akija akasema uongo, hapana. Mimi ni msema kweli, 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 kweli. Ndio, ndio, kweli si kweli. Haleluya. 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 Fanya hivi, hapana. Bwana asema niombe bila nini? Bila ya kukoma. Kakope asema, Mungu nisaidie. Amesema utakuwa kichwa sio mkia. Utakopesha hutakopa. Hiyo ni vita sasa. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako una madeni mengi. Mwambie usiogope, si ndivyo alivyo. Kama hana mwambie kabisa mimi nimeokoka, sina madeni. Tena wengine wana madeni, kakopa kwa Enoki shilingi 50. Tarehe zimekaribia, anakwenda kwa Mahindi, nipe 100,000. Anamkopesha 100,000, 50 anarudisha kwa Enoki. Mahindi anakaribia, sasa anakwenda kwa Justine, nipe 120,000. Anafikiri anapunguza deni, kumbe anaongeza nini? Madeni. Hiyo ni mbaya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na mwingine anapenda kukopa kwa uongo, pia nikopesha haraka haraka, siku mbili tu nitakurudishia. Kumbe anaogopa akisema mwezi mmoja hatamkopesha, lakini siku mbili tu, mimi nimeokoka. Ndio umeokoka, lakini unasema uongo. Tembea kwenye nini? Kweli. Kweli ni njia. Hakikisha njia yako. Yohana anaanza huduma yake akasema, sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia. Una kazi ya kutengeneza njia ya Bwana ya maisha ya wokovu mbele za Mungu. Nyosheni mapito yake. Una kazi ya kunyosha nini? Mapito. Haya ndio maisha kila wakati. Hakikisha kwamba Mungu nisaidie, niwezeshe, niwezeshe, nishinde. Kushinda ni kulitii neno. Mungu kwa kinywa cha Musa katika Yohana Kumbukumbu la Torati 28 anasema utakapo isikia sauti ya nani? Maana sauti ya Mungu ndio kweli ya Mungu, sio ya kupindapinda. Tena kwa bidii, pia kuitunza, pia kuifanya, sio kusikia tu. Nisikia umekwenda pale umesahau. Nacho shinda vita, pigana, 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 pigana. Maisha ya wokovu ni nini? Ni vita vya kila siku na masaa. Tembea na Yesu asubuhi, tembea naye mchana, tembea naye kila wakati, tembea naye popote, tembea naye. Haleluya. Tembea, tembea jina la Yesu. Haleluya. Hatuna jina lingine. Mwambie mwenzako hatuna jina lingine. Mwambie tena. Mwambie tena. Jina tulionalo ni jina lenye uwezo, limekamilika kabisa. Ni jina la kweli, jina la Yesu. Hapo hakuna ndoto wala ufunuo wala maono. Linajitegemea basi. Yatosha. Huwezi kusema kwa jina la Yesu na majani haya Mungu atatenda. Huo ni utapeli wa kiroho uliopitiliza wa nyakati za mwisho. Upo kwa sababu umeshatabiriwa. Na kwa sababu umeshatabiriwa, tabiri hizo ni kweli. Na kama ni kweli lazima zitimie. Wewe ndio uchaguzi sasa. Haleluya. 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 Unalionaje jina la Yesu? Mwambie mwenzako, hivi jina la Yesu unalionaje? Mwambie usimsomi. Biblia inakiri nini juu ya jina hilo? Jina hilo linahitaji msaada. Mwambie hata kama una chupa ya mafuta hapo ya upako, hamna shida, kuuliza, sema inahitaji msaada ile jina. Ukiona anaogopa ogopa, maana yake ana vitu vya msaada. Ana chupa yake ya mafuta, ana peremende zake, ana keki yake hapo, ana maji. Jina sio la kusaidiwa. Jina la Yesu ni Mungu mwenyewe, ni jina la Mungu. Biblia inakiri katika Yohana 17, Mungu anaomba, anaambia Baba, kwa jina lako ulionipa nimewalinda. Kumbe jina la Yesu ni jina la nini? Ya Mungu. Hebu someni Yohana 17. Hiyo ni ombi la Yesu. Wewe jina la Mungu unasema kwamba na vitu alivyoviumba vimsaidie yeye. Ni kweli? Ni kweli? Na wewe kama zuzu unabeba. Naambia uombe kwa jina la Yesu, unachukua mafuta.
Jina la nani? Basi. Zaidi ya hapo zote ni hirizi. Soma Yohana 17. Kwa jina lako ulilonipa. Kumbe jina la Yesu ni jina la Mungu, kachukua Mungu kampa Yesu jina.
Amen. Mstari wa 10 na mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Yesu anatuombea.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Jina lako ulilo, usicheze na hilo jina. Duniani kote, kwa watu wenye akili timamu, utamkuta kwenye nyumba kuna mtoto anaitwa nani? Yesu. Utakuta zaa mtoto wako hapo hivi umekula maharage na mke wako, ambia mtoto jina lake Yesu, utakwenda kuzika. Yesu anajitegemea, hachangiwi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndani ya Biblia kuna Ba Yesu na Yesu wa Kristo. Sasa Ba Yesu ukimchanganya na mafuta, huyu ni sasa. Yesu Kristo ukimchanganya na chumvi, huyu ni sasa. Lakini Yesu mwana wa Mungu, paka mafuta, Masihi, Mwokozi wa ulimwengu, jina lake Mungu amemkirimia jina lipitalo majina yote, manake yote. Kuchanganya na chumvi, si nini nini, malimao wewe. Ila kama huna safari ya mbinguni, endelea, songa mbele nayo. Kama unahitaji mbingu, uzima wa milele, acha mara moja, rudi kwenye nini?